Mtoto wa Mungu sema amen. Katika kitabu cha Mwanzo, Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 62 mpaka 66. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Mumeongeza volume au Twitter? Mimi ni sound engineer, nikikwambia uongeze ninachotaka. Ukinizingulia fala na kuelewa tu. Sema amen. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu mubarikiwe na Bwana. Nimefurahi sana kumuona Kenny. Kenny mnaweza mkamchukulia vile alivyo. Unajua mimi nilikuwa simfahamu baba yenu. Kenny ndiye aliyenifanya nimfahamu baba yenu. Kuja hapa ni Kenny. Hakuna mtu aliyehusika zaidi ya Kenny. Mtu huyu ni wa thamani sana. Sema baba, anajua kumsema mtu vizuri. Sio kama mnanielewa. Anajua kumsema mtu vizuri. Mpaka akanibeba mzega mzega, we ananipeleka nisiko kujua. Sielewi huko naenda kuchinjwa. Alafu nikasikia sentensi moja akasema upande daradara bro. Nikasema alafu Kenny, nikija kukukamata nitakupiga mangumi wewe. Usimshushe mtu. Alishaachana na hivyo vitu, unamshusha. Kwanza ni kuja kumdhalilisha mtu. Sema amen. Lakini kwa sababu namheshimu mdogo wangu na akanisemelea moja kwa moja kwa Mwangunguru. Mwangunguru anasema nenda. Sema amen. Kevi mwenyezi mjui. Ndio maana unaniona niko hapa. Na uniruhusu tu mtu wa Mungu nikuombe. Huyu mtu baada ya miezi miwili namuombeni mimi nikae naye. Uniruhusu tu. Zote ni kazi. Huku ni kazi na kule ni kazi. Amen. Mbona nichekea malienge vipi? Sema amina watu wa Jehova. Mimi nimeumba, nimeshaumba hiyo katika jina la Yesu. Hakuna wa kubomoa. Sema amina watu wa Jehova. Huyu mniruhusu tu kwa sababu mimi najua kilichomo ndani yake. Sema amen. Sasa anaweza kukaa hapa, kumbe kuna watu wengi mpaka wewe unashindwa kuchagua. Sasa sisi hatuna watu wengi wa vipawa kama hivi. Sasa wetu tusogezee tu hivi baba yachukua. Jifanye kama uelewi. Sema amen. Barikiwe na Bwana. Hiyo nimeumba watu wa Mungu. Tusije tukaanza kutafutana mitaani. Kwamba umechukua mtu wangu, mimi nimeumba. Sema amen. Miezi nitakuwa nimerudi somewhere, naenda nchi za watu kidogo. Nitakuwa nimerudi. Nikitua tu airport Kenny, nilishamuomba babako njoo huko. Sema amen. Naomba nisome neno la Bwana. Alafu wanangu watawasalimia nikimaliza neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu, mwanangu nimetoka naye Kimara, ndiye aliyenileta. Huyu mnatakiwa kumwombea sana, kwa sababu mzigo ambao ulikuwa wenu yeye ndiye amebeba. Sema amina watu wa Jehova. Kutoa mafuta kutoka kule mpaka hapa na gari yake sio kitu kizuri, sio kitu kidogo. Sema amen. Moyo wa injili uko ndani yake. Na kama yeye amefanya hivi, nyie mna uwezo wa kufanya sana kwa baba yenu. Igeni mfano wa jinsi hii. Sema amen. Anakataa kukodi gari lingine, anasema baba, mbona magari yapo, mimi nakupeleka na hukuniambia, tulimtoroka. Sema amen. Mtu akiwa kwa Kaisari huwa tunamwambia fanya kwanza ya Kaisari. Bwana asifiwe sana. Barikiwe na Bwana.
Amen, amen. Sema amen. Wale wanainjili vijana wangu watu wasalimie tukimaliza neno. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 30, mstari wa 62. Watu wa Mungu, ukiona nimezidi sana ni nusu saa. I promise you. Kwa hiyo akili yako weka kwangu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri kaburi mjuavyo. Sema amen. Mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Kichwa cha somo kinasema navunja mihuri ya giza. Navunja mihuri ya giza. Hata ikiwa mwakani nitakuja kumalizia ile point. Sema amen. Lakini Bwana ananiambia dakika hizi chache, kichwa cha somo kinasema navunja mihuri ya giza. Biblia inasimulia manabii walitabiri Yesu atazaliwa, na walipotabiri wakatabiri na kuongea kwa nini anazaliwa huyo Yesu. Biblia inasema anazaliwa kwa kazi maalum, anakuja kukomboa mwanadamu. Na Biblia inasema utafika wakati atakamatwa, atapigwa, atateswa, atauawa, kifo cha aibu msalabani. Alafu akishauawa, akizikwa, siku ya tatu atafufuka. Na waliotabiri yakatimia. Ikawa vile Kristo akazaliwa, akakuwa, ukafika wakati akaanza kuchukiwa, akakamatwa, akapigwa, akauawa msalabani, kifo cha aibu. Kabla hajafa alikuwa anatabiri kwa mafumbo, anasema nitabomoa hekalu hili, nitalijenga kwa siku tatu. Wao walizani atabomoa matofali, kumbe ataubomoa mwili, alafu ataujenga tena kwa siku tatu. Mwili unaoharibika atajenga kwa mwili usioharibika. Biblia inasema aliendelea kusema kifo chake kwa mafumbo. Saa ikafika akakamatwa, akauawa. Ndio chanzo cha imani ya kukutana tulipokutana sisi mahali hapa, ni kwa sababu ya kifo chake. Biblia inasimulia, inasema alipokufa wale waliomuua kwa kumsingizia wakamchukia kwa hila, wakaweka vikao kwa hila, wakaamuru cha kufanya kwa hila, wakaandika mkataba wa kifo kwa hila. Vikao vyao vilikuwa vya hila kwa Jehova. Wale wale wakakusanyika tena, kundi la pili, wakaenda kwa serikali, wakaenda kwa Pilato, wanasema tumekumbuka yule mjanja angalipokuwa hai.
Wanamuita jeuri Yesu, na wanasema tumekumbuka maneno yake aliyokuwa anasema. Alisema akifa atafufuka. Hawa viongozi wa dini walikuwa wanajifanya wanajisikia kichefuchefu kwa Yesu. Hatukisema Yesu wanasema nyamaza, ni kama hawataki kusikia mambo ya Yesu. Lakini kumbe ni jeuri wale watu walikuwa wanamsikia, na wakisikia wanahifadhi. Mpaka waliwahi kusikia siku anasema nitafufuka. Wanamwambia Pilato alisema atafufuka, tunaomba tupe askari wa ulinzi. Pilato kumbe tayari amenong'onezwa na mwanamke mke wake ya kwamba huyo mtu usijihusishe. Na mwanamke kawaida ana jicho la tai kuliko mwanaume. Mwanamke anajua kuangalia mbali. Sisi wanaume hatuna jicho hilo, hata kisaikolojia, hata kimungu. Mwanamke anakwenda mbali sana, ana jicho la tai. Kinachomponza mwanamke ni papara, lakini ukweli yeye ndiye aliye na jicho la tai. Wanaume naona wameniangalia vibaya, lakini hiyo ndio habari kweli. Kinachomponza tu ni papara, ila mwanamke ni mwanaume ndio remote control. Ndio maana mwanamke yoyote hawezi kufanikiwa kama hakuna sauti ya kiume nyuma yake. Haijalishi ni mume wake au ni kaka yake au ni rafiki yake, lakini lazima awe na sauti ya kiume nyuma yake. Akiwa peke yake kila kitu atakuwa anaona na kinakimbia, maana anapapala. Akienda kuwinda ataiona swala, atapiga kelele, nimeona, na swala inakimbia. Lakini akiwa na mwanaume pembeni akisema nimeona swala, mwanaume anasema bonyea chini, afu funga mdomo. Alafu hapa hatuendi kwa kusimama, tunaenda kwa kutembelea tumbo. Ah, mimi siwezi. Utaenda tu, si umeona? Sema amen. Sema amen. Hatimaye wanafika swala hii hapa, wanaikamata, lakini aliyeona ni mwanamke. Hakuna mwanaume anayefanikiwa bila jicho la mwanamke. Mwanamke hata ukimuona leo akisema ninakuona unatembea unakatabasamia kale kanani kabinti kale, umeanza kwa nini unatabasamu nako? Hata kama huna wazo na kale kabinti wakati ule, yeye ameona. Alafu utashangaa baada ya muda fulani, hata miaka 10 inapita, hata 5, utashangaa wewe una mahusiano na kale kabinti. Aliona yeye mwanamke. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wanawake mungeweza, mungenipigia oyo oyo. Sema amina watu wa jawabu. Mwanamke ndio maana tunasema ukioa mwanamke poyoyo una hasara, kwa sababu hawezi kukushauri vitu vya kimwanamke. Mwanamke original anapokuwa ndani ya mahusiano na mwanaume, anaanza kumshauri vitu vya baadaye. Anasema tununue kiwanja. Bwana, maisha haya hatujui, tununue kiwanja. Ah, tutanunua bwana, tutanunua bwana, tununue kiwanja. Hizi hela huwa zinaisha. Ameona zitaisha.